Bwana Yesu, wewe ni mkuu sana, matendo yako ni makuu mno. Nitakulinganisha na nani Bwana? Hakuna kitu kinachoweza kulinganishwa na wewe.
Wewe ni mkuu sana, matendo yako ya ajabu sana.
Nikufananishe na nani, e Bwana?
Bwana,
Tazama wewe Bwana haulinganishwi wala haufananishwi na kitu chochote kile.
mkuu sana, Yanashangaza. Wewe ni mkuu sana, matendo yako ya ajabu sana. Bwana, wewe ni mkuu sana, matendo yako yanashangaza.
Wewe Yesu,
umeinuliwa juu Bwana, umeinuliwa juu ya mataifa, umeinuliwa juu Bwana,
ya mataifa yote,
umeinuliwa juu ya mataifa. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Hizo mbingu na nchi,
Mbingu na nchi zatangaza ukuu wako.
Yesu, mbingu na nchi,
Mbingu na nchi zimejaa
zahubiri matendo yako.
Mbingu na nchi zatangaza ukuu wako.
Umeinuliwa juu,
Umeinuliwa juu Bwana,
Yesu,
umeinuliwa juu ya mataifa, umeinuliwa juu Bwana, umeinuliwa juu ya mataifa.
Wewe Mungu wangu ni mwema sana, matendo yako nimeyaona Bwana. Vita umepigana kwa ajili yangu wewe, mengi umenishindia Bwana. Wewe Mungu wangu ni mwema sana, matendo yako nimeyaona Bwana. Vita umepigana kwa ajili yangu wewe, mengi umenishindia Bwana. Siwezi kusimulia, siwezi kuelezea, siwezi kusimulia, siwezi kuelezea yale Mungu umeyatenda kwangu ni mengi mno.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, mimi nimwogope nani katika dunia ya sasa? Tena ni ngome yangu na uzima wangu, mimi nimhofu nani katika dunia ya leo? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, mimi nimwogope nani katika dunia ya sasa? Tena ni ngome yangu na uzima wangu, mimi nimhofu nani katika dunia ya leo?
Hatuogopi kitu kweli, Yesu ni mchungaji mwema, atatuchunga vyema. Ahadi za Baba kwetu ni kamilifu, tena ni timilifu kwao wamchao. Tulia ndani ya Yesu, hatuogopi kitu kweli. Yesu ni mchungaji mwema, atatuchunga vyema. Ahadi za Baba kwetu ni kamilifu, tena ni timilifu kwa mchao. Hata tukipita katika mateso, hatutaogopa, Yesu atatuchunga vyema. Jamii tukatae, itutenge mbali, tunaye mchunga Yesu atatuchunga vyema. Tulio sisi, Yesu ni mchungaji, chunga vyema.
Tulio ndani ya Yesu hatuogopi kitu. Yesu ni mchungaji mwema, atatuchunga vyema.
Kwa Yesu ni salama, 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 salama.
Kwa Yesu ni salama, kwa Yesu salama, ni salama, ni salama, kwa Yesu salama.
Tulio ndani
Tulio ndani ya Yesu hatuogopi kitu.
hatuogopi, Yesu ni mchungaji mwema, chunga.
Yesu ni mchungaji mwema, atatuchunga vyema.
Kwa Yesu salama,
Kwa Yesu ni salama, kwa Yesu salama, ni salama, ni salama, kwa Yesu salama.
salama, Baba, salama.
Bwana Mungu, nikuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Ninakuja kwako,
nifanye
unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
nakuja, unifanye
unifanye kama upendavyo.
Oh, Bwana Mungu, nakuja kwako.
Ninakuja kwako,
Yes, Lord, unifanye
unifanye kama
upendavyo.
upendavyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako jinsi nilivyo, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana. Pokea sifa milele, Bwana.
wewe ni kiongozi wetu Roho, pokea sifa.
Pokea sifa milele, Pokea sifa milele,
Sifa Roho Mtakatifu, tunakuamini kwamba upo. Wewe ni Roho wa kweli, Roho unayetenda kazi ndani yetu.
Piga makofi mengi. Nitakwenda kuendelea kufundisha juu ya hatari ya mafundisho potofu. Hatari ya mafundisho potofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako nyingi za ajabu. Tumekuona kuanzia asubuhi katika kipindi cha maombi, tumekuona Mungu wa mbinguni katika kipindi cha shule ya Roho Mtakatifu. Tumekuona pia Mungu wa mbinguni katika kipindi cha kusifu na kuabudu na kipindi kile cha matoleo pamoja, Baba Mfalme wa ajabu, na mafungu. Asante Mfalme wa ajabu kwa sababu uko mahali hapa kutuhudumia. Nasi Baba Mfalme wa ajabu tunakushukuru kwa sababu siku zote unasema unatuwazia mambo mema. Mtumwa wako nimesimama mahali hapa Bwana kwa ajili ya kusema, kuichambua Biblia Mungu wa mbinguni, ili kusudi kanisa lako na watu wako waweze kupata uelewa na ufahamu jinsi gani Mungu wa mbinguni kutembea na wewe katika maisha ya kiroho. Baba Mungu wa mbinguni, hujatuacha hewani pamoja na wimbi la mafundisho potofu, lakini Baba Mfalme wa ajabu umetupa hazina ya neno lako ambalo linatuelekeza kuishika kweli, Baba Mfalme wa ajabu, na kuto kuyumbishwa kwa namna yoyote Mungu wa mbinguni na wimbi la mafundisho potofu ambayo yanaendelea hapa duniani na hasa hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Baba Mungu wa mbinguni, naomba kila mmoja atakayesikiliza, Baba Mfalme wa ajabu, mafundisho haya yaweze kupenya kwenye moyo wake, Baba Mfalme wa ajabu, lakini pia ayafunge kwenye kibao cha moyo wake ili aweze kufanyika baraka, Baba Mfalme wa ajabu, na mwongozo na ushindi katika maisha ya kiroho. Baba Mungu wa mbinguni, mtumwa wako najishusha Kristo na kuinua, sema na watu wako mchana wa leo kama unavyotaka. Baba, nami nimesikia, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Piga kelele, sema amen. Yeah, vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo asubuhi tulikuwa tunaiangalia Biblia kuhusu utatu na tukachambua tukapata ukweli kwamba utatu ni kitu ambacho katika imani yetu hatuwezi kukiepuka kwa namna yoyote ile, na kwamba wanaopinga tunahesabu kwamba hao ni manabii wa uongo, wapotoshaji na watu ambao wamekengeuka katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo tunaendelea kuichambua Biblia na kuelezea sasa ubaya au hatari ya mafundisho potofu. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho potofu, kwa naangalia kwenye Biblia hasa katika Agano la Kale, nikaona kwamba ni vitu ambavyo vilizungumzwa sana tume mbalimbali. Na kusudi la mafundisho potofu ni nini? Kusudi la mafundisho potofu ni kuondoa kabisa uwepo wa Mungu, watu kuwaaminisha watu kwamba uwepo wa Mungu ni kitu ambacho hakipo, lakini pia kuondoa kabisa sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo sisi viongozi ambao tunasimamia imani ukataa kabisa na kupingana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wanapotosha, lengo lao pia pamoja na kuondoa au kuwaaminisha watu kwamba Mungu hayupo au kuondoa sifa ya Mungu, vile vile ni kuwafanya watu waweze kudumaa katika imani, waweze kudumaa katika imani, na kwamba waanze kuyafuata mafundisho yao dhaifu ambayo sio ya kweli, ni kujinufaisha wao wenyewe, kujinufaisha wao wenyewe. Unaona, wanajinufaishaje? Wengine kwa sababu ya kutafuta fedha, wengine kwa sababu wamepata fedha, wamekinai. Unaona, wanataka kuwa maarufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine ni kiburi, Na wengine sijui niite nini, lakini ni kulewa madaraka walionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia ya Ukristo ukiangalia sana, hata nyakati zile wakati kuna wimbi la uamsho kule Marekani kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana, waliinukia manabii hawa wa uongo au watumishi wa Mungu wa uongo, baada ya Mungu mwenyewe kuwatumia katika viwango vya juu, katika miujiza, unaona, katika kufundisha kweli. Baadaye wakajiona kwamba wanaweza kupitiliza mpaka wakaingia wakaanza kufundisha mafundisho potofu na kuwafanya watu waweze kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naona kwamba nyakati zile mababa wa imani wa makanisa sasa ya Kipentekoste kule Marekani waliondoka na kuwaendea hawa watu wanaofundisha na kuwaambia mnakoelekea siko. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huko mnakoelekea mnapotosha. Lakini kwa sababu walikuwa na mioyo ya ukaidi, tunaona kwamba wengine waliangamia, wengine walipata ajali wakafa, au mwingine aliwaondosha Mungu kwa namna yake ili kusudi wasiendelee kupotosha watu kwa habari ya mafundisho ya kweli na kuwaingiza katika mafundisho potofu. Cha ajabu sana ni kwamba sisi Tanzania, bahati mbaya sana, hatuna mababa ambao wanaweza kuwaendea hao watu wanaosambaza mafundisho potofu kuambia mnakoelekea siko. Tumeshindwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuendelea kuwahimiza mababa wa imani katika nchi yetu wasikae kimya na kunyamaza, kwa sababu tunakoelekea tunaelekea kubaya sana. Miongoni mwa watu ambao wanapotosha walitoka kwenye makanisa fulani, walikuwa na baba zao wa kiroho, wakachepuka, wakaanzisha imani zao au wakaanzisha ministry zao au makanisa yao, na sasa wakawa huru kuweza kufundisha wanavyotaka kwa ajili ya kuattract, kuwavutia watu waweze kwenda kwenye makanisa yao. Unaona, lakini hawafundishi kweli ya Biblia kama Bwana Yesu alivyokuja hapa duniani. Tunaona kwamba mission ya Bwana Yesu kuja hapa duniani kwanza kabisa ilikuwa ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hiyo ndio mission ya Bwana Yesu ya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya anguko la wazazi wetu wa kwanza katika bustani ya Edeni, Mungu alitengeneza mpango, akaona si vema huyu mwanadamu kama vile mtu wa kawaida alivyo na uchungu na mtoto wake anapokosa mtoto wake akakimbia. Unaona, baba na mama au wazazi wanakuwa na uchungu. Mungu vile vile, kwa sababu ndiye aliyemfanya mwanadamu, akaona uchungu jinsi ambavyo mwanadamu alikuwa ameanguka, akatengeneza mpango, akamleta Yesu Kristo ili kukamilisha mpango wa wokovu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumekuwa na imani nyingi, imani ya mafanikio, imani ya uponyaji, imani za kufunguliwa, imani za kuondokana na ufukara na mambo mengine mengi yanayodanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba tuwezi kukaa bure, lazima tukemee kwa nguvu zetu zote, ili nini? Tusiyumbishwe kwa namna yoyote. Na Biblia haijanyamaza, imewataja hawa watu katika Biblia, lakini mwanadamu akili yake ni ngumu sana. Maana Mungu akasema kwamba mwanadamu kila analoliwaza anawaza mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie sasa maandiko yanasemaje. Tuangalie maandiko yanasemaje. Kwenda kuangalia kitabu cha waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, nao Biblia inasema hivi: lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako. Unaweza kuona eh? Kuliondokea manabii wa uongo kama vile kwenu watakavyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo neno linatuambia waziwazi kwamba watatokea manabii wa uongo kwa ajili ya kutuyumbisha. Na makanisani wako watu waliokomaa ambao hawezi kuyumbishwa, lakini wako wachanga ambao wanaweza kuyumbishwa. Kwa hiyo jukumu letu tumesema ni kuhakikisha tunawafundisha, unaona, ile kweli, ili kwamba na wewe wenyewe waweze kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, kwa werevu njaa, kwa ajili ya kupotosha, kwa ajili ya kupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Tuwe macho, wana wa Mungu. Tunaishi nyakati za mwisho, nyakati za ukengeufu. Watu wanajiingiza kwa ujanja mkubwa. Hapa amesema wazi kabisa kwa werevu, sio mimi, unaona, kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimefundisha nikasema hivi, ukikataa utatu umemkataa Mungu mwenyewe. Ukimkataa Roho Mtakatifu umemkataa Mungu. Ukimkataa Yesu Kristo umemkataa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo there are two, there are three in one. Unaona? Zinakwenda pamoja katika wingi wao. Na Mungu tumesema kwamba asubuhi tumesema kwamba anajipambanua katika wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajipambanua katika wingi. Sasa wewe unang'ang'ania, oh, hakuna Yesu sijui au sijui Roho Mtakatifu sio Mungu, Yesu sio Mungu. Mungu mwenyewe anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano. Wewe kwani mbona kufanya ubaguzi? Wewe kwani unabagua? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tusaidie sana. Haya ni mafundisho ambayo ni magumu, lakini vile vile yanayumbisha. Lakini kiwa na imani kamilifu na kuyashika mafundisho na kuyaishi, hatutayumbishwa kwa namna yoyote na mtu yoyote ambaye anajaribu kutupotosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ziko imani nyingi, ziko imani nyingi. Wakati miaka ile, wakati tunaokoka miaka 80, kulikuwa na imani ambazo sasa hivi kama zimefifia. Mimi wakati nimeokoka kulikuwa na imani moja inaitwa imani ya moto, kulikuwa na imani ya mizizi, kulikuwa na imani moja ambayo Jesus only, Jesus only wako mpaka leo. Bwana Yesu alisema kwamba mtabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu mwenyewe kwa kinywa chake anasema mtabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Unaona hawa wakachukua kiandiko fulani akabatiza kwa jina la Yesu, wameng'ang'ania pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yenyewe unapoisoma unaona lazima uwe mwangalifu sana katika kutafsiri, katika kupambanua maandiko, usije ukawafanya watu wakaenda motoni wakaangamia. Ni muhimu sana tena sana kufundisha kwa umakini, unaona, kama Mungu anavyotaka tufundishe, wala sio kwa sababu ya kiburi cha fedha nyingi au kwa kiburi cha umaarufu au kwa sababu ya kujitafutia. Unaona, mtu anatafuta mnara wake mwenyewe aweze kujulikana. Hapo ni kitu ambacho tunatakiwa tukemee na tunatakiwa kwa kweli tuwe waangalifu kusudi nini? Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Tuwe makini, tuwe makini sana. Anaendelea hapa anasema kwamba na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa, na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. Watajipatia faida. Faida gani? Watajipatia faida. Faida gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawafundishi upotofu bila faida. Biblia imeshasema kwamba watajipatia faida kwa maneno yaliyotungwa. Wanatunga maneno kusudi nini? Kupotosha. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Tuna sababu ya kumtaja mtu, lakini tunasema tu kwamba kuna wimbi la mafundisho potofu. Mnakumbuka kuna mtu mmoja hapa alikuja, naona miaka fulani hapa kwangu, naona anaombea kwa kutumia mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi Biblia inasema kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Yeye alikuwa hapa hapa anafanya hivi. Akifanya hivi watu wanaangukia kule. Akifanya hivi watu wanaangukia kule kule. Akifanya hivi watu wanakuja hivi. Nikamuuliza, unatumia miguu kwa vipi? Andiko gani? Nionyeshe andiko. Unajua alisemaje? Ukishajazwa na Roho Mtakatifu namna hiyo, ukijazwa na Roho Mtakatifu namna hiyo, kuanzia maungo yote umejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukatumia kiungo chochote. Neno la Mungu, nionyeshe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo anasema kwamba mtaweka, unaona, mtaweka mguu juu ya wagonjwa nao utapata afya. Lakini zaidi hapa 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 tulikuwa hapa hapa, unaona wamama alipofanya hivi, wamama wanaanguka chini, alafu anakwenda kuwakanyaga hivi. Anawakanyaga alafu anaanza kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamkanyaga. Bwana Yesu alimkanyaga nani mpaka anamwombea? Bwana Yesu asifiwe sana. Manabii wa uongo. Na hawana hata heshima, hawana ustaarabu, hawana kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hapa siku moja kwenye semina hapa, kuita mama mmoja, alikuwa mama ni mjamzito, akawa anapiga piga tumbo lake la ujauzito, anasema kwamba huyu jamaa ndani amesemaje leo? Amesemaje huyu ndani jamaa hana hata heshima. Nakumbuka ile semina nilifupisha, nikaifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza mwanamke ameumbwa kwa jinsi ya heshima kubwa sana. Wezi kama sio hata mke wako labda unamshikashika tumbo lake nyumbani kwako, kwa chumbani kwako. Huwezi kumshika mke wako tumbo lake mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule alikuwa mke wake, lakini anamshikashika huyo nabii, kanabii fulani kamekuja hapa kanajifanya kanaweza kakatabiri. Watu walikuwa wanatetemeka, yani akitaka kwenda mahali fulani watu wanatetemeka, mpaka mtu wananiandika message, baba mbona nakuja kwangu? Ni watu wanaogopa kuumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uongo, ameshapata information. Mimi alikwenda kwenye nani, akaenda kwenye mtandao akapata habari zangu, akaja kunitabiria. Nikamwambia wewe mjinga kabisa, ondoka. Umekwenda kuangalia kwenye mtandao habari zangu, umecheki nini nini. Ah, wewe baba, nakuona kwa Mungu amekubariki sana katika maandiko. Naona Mungu alikuita miaka mingi kwenye maandiko. Ameenda kwenye mtandao akaangalia, wajanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwachukii, lakini tunataka kukemea kwamba hizo imani ni hatari sana kabisa katika kanisa letu. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wasiomcha Mungu. Anasema kwa tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu. Baada ya haya kaokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu mwenyewe hafurahishwi. Ndio maana maandiko yamekuwa tumekoti hapo, sababu ni Mungu mwenyewe aliwaadhibu malaika wale walioasi. Unaona, anasema wako kwenye kifungo mpaka hukumu itakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe waangalifu sana sana. Unaona, ukisikia huko sijui nini, tusiende. Kae kanisani, pate mafundisho ili kwamba siku moja Bwana akituita tuwe na uhakika, kwa sababu tulitembea katika njia za Mungu mwenyewe anazotaka tutembee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajatuacha hewani, Mungu hajatuacha, ametupa mafundisho ya kweli. Naona? Kwa hiyo tuwe waangalifu sana watu wa Mungu, kusudi nini? Tusipeperushwe, naona, kwenda huko na huko, ili kusudi tukaja tukaangamia. Kwa hiyo nimesema kwamba kusudi lao ni kuhakikisha, unaona, wanadhoofisha uwepo wa Mungu, unaona, ili tuweze kuhoji Mungu au unahoji hata nguvu zake. Mungu kweli, Mungu yupo kweli? Mbona? Kwa sababu ya yani wanadiriki bila oga. Ukiangalia background yao walikuwa ni watu wazuri, lakini baada ya kujipatia fedha, baada ya kujipatia umaarufu, baada sasa wanaruka wanaingia mahali pengine ambapo ni hatari, na wamekuwa blinded, wamepofushwa wasijue kwamba mbele kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Tunaona kwenye nchi za wenzetu, unaona jinsi ambayo hatari. Nadhani mnasoma kwenye magazeti Kenya kule yaliyotokea Kenya, na siku za nyuma pengine wengi walikuwa hawajaokoka kule Uganda. Unaona kuna mtu mmoja anaitwa Kibwetere. Unaona, kwa sababu ya kujinufaisha kutafuta fedha, akawaambia watu tarehe fulani ni siku ya mwisho, unaona, wa dunia. Unaona, akaanza kukusanya utajiri, watu uzeni nyumba zenu, uza nyumba zenu, magari, wanamrundikia hela. Unaona, aliona tarehe imefika, akaingiza kwenye nyumba kama hii, wamejazana, watu wamejazana, wameshakuwa wameshafilisika, akaona atakuja kunishtaki. Unaona, akafunga mambao huku na huku, akafunga. Na yeye mwanamke mmoja akatoroka, akapiga kibiriti, walikufa kwa wingi wao. Sio hiyo tu, juzi juzi tunaona Mackenzie, Paul Mackenzie, mpaka sasa hivi unaona anasota, ameua watu zaidi, yani wengi sana kule Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba mwenzako akinyolewa wewe fanya nini? Kama kule alitokea, na sisi tunataka tuwe waangalifu sana. Tuwe waangalifu sana. Bahati mbaya sana ni kwamba yanayotokeaga, kwa sababu serikali nayo inaamini sana makanisa. Serikali inaamini sana watu wa Mungu. Inawaamini sana wa manabii wa uongo. Manake hawawezi kuhoji kwa haraka mpaka uharibifu unapotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona hata hapa Tanzania imeshatokea watu wamekufa mahali fulani, watu walikufa. Unaona, wamekanyagana, watu wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu aliyofanya hivi ni mtu ambaye Mungu, serikali inawaheshimu watu wa Mungu. Sasa sisi watu wa Mungu, kama serikali inatuheshimu, basi tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Kama serikali imetupa, unaona, imetupa nafasi tumtumikie Mungu, unaona, na serikali haifurahi watu wake wafe ovyo, au watu wake wafilisiwe, au watu wake, unaona, wadanganywe. Serikali haikubali, unaona. Kwa hiyo sisi kama tumeaminiwa na serikali, basi tuwe waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana serikali ndio inatoa vibali vya makusanyiko. Huwezi kukusanyika hapa kama huna kibali cha serikali. Mimi niko hapa kwa sababu nina kibali cha serikali. Unaona? Sasa serikali inakupa kibali, unakwenda kuvuruga, unaleta mafundisho ambayo hayaambatani na imani yenu, inakuwa sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mmoja, sio mama, mzee mmoja, wakati tuko pale hapo nani hapo PMC, mmoja alikuwa anasali kwenye kanisa moja ambalo siwezi kulitaja, kanisa kubwa, amefungua tawi lake. Huyo mzee wa umri mkubwa akaja pale wakati PMC pamba moto pale, akaja mzee. Unaona, wakati tumemaliza ibada akaja, si baba, unamfahamu nabii fulani? Nikamwambia mimi simfahamu. Nikasema wa nini? Sema naomba unisaidie nimpate, nataka kwenda kununua upako. Anasema nasikia na upako, anauza upako wa watu 1000 kanisani, upako wa watu 500 kanisani, upako. Anasema mimi nataka watu 100 tu kanisani, nina hela hapa. Nikamwambia mimi simfahamu huyo mtu. Anasema nasikia yuko Mbezi. Nenda basi Mbezi, unakuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Viko watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ili wajaze makanisa, unaona? Wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, unaona? Watu wengine wanaenda Nigeria. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kimya kimya, kuna vitu vingi vinatokea, watumishi wa Mungu. Wakati ule sijaanza huduma, unaona kulikuwa na si madhabahu kama hii madhabahu, kulikuwa na watu fulani walitoka Brazil nadhani, walileta kanisa lao. Unaona watu wanajazana, anaweka chumvi, chumvi inarundikwa kutoka hapa, chumvi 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 mpaka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba ukiruka tukiweka hivi, au sio bwana, unaanza kupata mweleka pepo. Na kweli walikuwa wanaanguka, unaona, akiruka tu ile chumvi. Ni imani na kutetemeka kwetu kwa ujinga wetu. Utaruka chumvi alafu mpate mapepo kwa vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe waangalifu sana. Najua hapa Kibaha bado tumepona, hatuna imani nyingi potofu, unaona, lakini kwa sababu mnaangalia kwenye mtandao na mnaangalia kwenye TV, unaona, na hao sasa hivi ndo wamehodhi vyombo vingi, maredio, ma TV makubwa makubwa, unaona eh? Bwana Yesu nimesema alikuja kwa mission moja, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Alikuja na mission ya kuwatafuta wachawi tu, kila siku wachawi, wewe pale ni mchawi wewe. Bwana Yesu hajaja kwa kazi kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waokoke waende mbinguni, hiyo ndio point. Wewe kila siku wewe unahubiri majini, kwenda mahali fulani, kwenda fulani. Tulikuwa tunakwenda kwenye fellowship usiku mkesha. Unaona? Jamaa moja kila Ijumaa anapita pale mbele, oh, mimi kuna mtu mmoja alishikwa na mapepo na majini, nikamwombea kila Ijumaa ushuhuda wake huo huo, kamwombea majini mwingine. Hajasema nimeombea mtu ameokoka, hamna. Mchungaji akasema, wewe kweli wewe unamwabudu sana shetani, wewe unaabudu sana majini, kwa nini? Nataka kumshuhudie Kristo hapa, sio kila siku mnatuletea sijui nani, sijui mambo ya kupagawa na mapepo sijui nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Ukiruka pale unaenda mstari wa 17. Naona? Naendelea mstari wa 17. Sema waraka wa nilikuwa nasoma waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro mstari wa 17, anaendelea kuchambua. Mstari wa 17 anasema hivi: hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, wahadaa watu walioanza wakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu, wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki, kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana yake? Kwamba hawa ambao wanatuaminisha juu ya mafundisho ya imani potofu ni kwamba kwanza walikuwa ni wazuri, walijua kweli kabisa, wameokoka vizuri, wamekuwa. Unaona, akishajenga kanisa anataka kulijaza, akishapata ka ofisi kama kale anataka sasa awe maarufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, kwa hiyo anaingia, nafikiri kwamba anaingiza watu kwenye, kumbe yeye mwenyewe anaingia kwenye uharibifu, anaharibika yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri kwamba ni nani kutamani? Mtu anatamani sana na mimi nifanye hivi. Hapa tulikuwa hapa Kibaha, siwezi kumtaja mtu, lakini kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ni mchungaji mzuri kabisa, mchungaji mzuri, na hapa tunamkaribisha mchungaji mzuri kabisa.
wa makanisa ya Kipentekoste, unaona, na neno kwa lugha, unaona, na karama zote, unaona, zinafanya kazi kanisani kwake. Unaona alivyoona sasa, mbona kanisa langu halikui? Akawa anatuambia sisi kwenye umoja wetu, naona bwana, msi makanisa yetu sisi, mi naona hayakui, mi naingia kwenye charismatic, mi naingia sijui kwenye nani apostolic. Unaona? Jamaa kaenda kule, ameenda kule hakuambua chochote, akaja akamleta nabii mmoja ili aweze kumsaidia kulijaza kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule nabii alivyokuwa amekuja mafundisho, alikuwa anafundisha, ndio watu mmoja mmoja akaanza kuondoka kanisani. Mmoja mmoja anaanza kuondoka kanisani. Tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa, na mimi, mbona mwenzangu ana gari, mimi sina gari? Oh, mbona mimi wenzangu wana miradi, mimi sina miradi. Hatujaitwa kwa ajili ya miradi, tumeitwa kwa ajili ya wokovu sana. Lakini pia mahali popote, huwa nawaambia mahali popote injili ikihubiriwa kwa usahihi, ishara na miujiza zitakuwepo, watu watafunguliwa, watu wataokoka, watu watapona, watu watafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna haja gani kumwambia mtu kama kumtabiria mtu, wewe mwakani utakwenda Marekani, wewe mwakani sijui yani kwenda Marekani kunahitaji kuombewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda Marekani, wewe uwe na pasipoti yako, uwe na wenyeji kule wakualike, ufaulu kupata visa, utaenda Marekani. Uwe na hela ya kutosha, utaenda Marekani. Hamna ujanja wowote, utaenda Marekani utaendaje? Utaenda kwa miguu? Kwambia sijui mwakani utafanya nini? Mwambie na process ya kufuata ukitaka kwenda Marekani, 1 2 3, sio kutabiri tu uongo, oh, mwaka fulani utafanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti amekaa muda mrefu hajaolewa kanisani, unamtabiria mwakani majira kama haya utakuwa na mume. Unajua maandalizi yake au yatakaye kuja wewe umeongea naye kwamba atakuja kumuoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana. Biblia haijatuacha hewani, watumishi wa Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo vile vile, Mathayo ile sura ya 7, Bwana hajatuacha hewani kabisa. Bwana hajatuacha hewani. Sura ya 7 ndio ule mstari, tuanzia mstari wa 15, anasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Asema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Na kule mbele anasema kwamba si kila mtu aniitaye Bwana Bwana. Kwa hiyo itakuwa ni kazi kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ikataliwa kule. Na Biblia inasema kwamba Paulo mwenyewe anasema kwamba nisije nikafanya alafu mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mwaminifu utafanikiwa. Hatuna sababu, hatukuja duniani kwa ajili ya utajiri, na sikatai utajiri, lakini ukipendekeza sana, ukiendekeza sana upate utajiri, unapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mwanzo wa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hujaona mlokole anaenda kwa waganga wa kienyeji? Mlokole hawezi kwenda kwa waganga, anakwenda baada ya kuona kanisani hamna mafanikio, kuna njia zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Kuna hasara ukiendekeza sana vitu vya namna hiyo, usitegemee kwamba kuna mbingu hata siku moja. Kwa sababu nini? Hata Biblia yenyewe inasema kwamba sasa bwana, itakuwa ni kazi kubwa sana tajiri. Sisemi matajiri hawataenda mbinguni, lakini kuendekeza kutumia mbinu nyingi sana ili upate utajiri, hiyo sio jambo zuri. Ndivyo wanavyofanya Watu sasa hivi, na nimesema kwamba wamehodhi vyombo vikubwa vya habari, unaona wanakafanya lolote, na wana siri kubwa sana, wana siri kubwa ambao wanaijua wao wenyewe, siri kubwa sana. Lakini sisi tuhakikishe tunatembea katika mafundisho ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembee katika mafundisho ya kweli, wala tusije tukaangukia katika mafundisho hayo ambayo ni potofu kabisa, ambayo hayana ukweli wowote. Na Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tusije tukaangukia kwenye hali kama hiyo ya kumkosea Mungu, maana hatukuitiwa hiyo. Wakolosai sura ile ya pili, Wakolosai sura ile ya pili, Wakolosai sura ya pili ile mstari wa 8, sura ya pili mstari wa 8 anasema hivi: tena alipo kama mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo lile lipitalo majina, lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Kristo Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujikite, unaona, kwa kumwamini Yesu Kristo, tujikite katika mafundisho haya ya Biblia bila kuchepuka chepuka au kuangalia mafundisho ambayo matokeo yake yatakuja kuwa si mazuri katika maisha yetu. Na Mungu atusaidie sana ili kusudi tusije tukaangamia. Mstari wa 18, mstari wa 18, mstari wa 18 anasema Paulo anasema mstari, naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi tena, nafurahi pamoja nanyi nyote, nanyi vivyo hivyo furahini tena, furahini pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposimama katika Mungu anafurahi na Mungu atatupa yale ambayo tumepunguza. Mungu atatupa. Tusitumie akili kwa ajili ya kupata vitu, wala tusitumie akili kwa ajili ya kwenda kwenye mikutano mikubwa mikubwa ili tuweze kufanikiwa. Hapana. Mungu anatujua vizuri sana, na Mungu anatuheshimu kama na sisi tukikaa. Tenga